بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darasa letu katika kitabu Sharh Rasail al-Imam Sharh Nawaqid al-Islam ya al-Allama al-Fahama Baqiyatu Salaf al-Imam al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Tulishia katika cha tatu, tulishia katika maelezo walaisa shirku ibadat al-asnam faqat, ndio au tulisoma mpaka wapi? Mimi alama yangu nimeiweka hapa kwamba leo tunaanza wa hadhihi al-mas'ala khatiratun jidda, tunaanza hapo. Kwa hiyo tunarudia ya tatu, man lam yukaffir al-mushrikin, au tulizungumzia kidogo hapa tukasema kuna jambo hapa la kumnasihi mmoja kati ya ndugu zetu Waislamu, Sheikh Hilali Sheweji Kipozeo, hadana Allahu wa iyyahu. Haya, tumsikilize kwanza hapa kidogo. Nilipata ile audio yake jioni mida ya saa 10 hivi ndio nimeipata. Amenitumia al-akh baada al-asr, je tuisikilize. Al-Hilali, tumsikilize ndugu yetu Muislamu Sheikh Hilali Kipozeo.
Muislamu pia anatakiwa asome vitabu vya Kikristo. Basi utakapoiona haki popote unaifuata tu. Yaani wewe Muislamu ukiona Ukristo ndio mwongozo unaofaa unafuata. Hakuna matatizo kabisa. Soma vitabu vya Kikristo na wewe Mkristo soma vitabu vya Kiislamu. Ukiuona uzuri wa Uislamu utaufuata. Na Muislamu asome kitabu cha Mkristo, akiona kuna uzuri wa Ukristo ataufuata, hakuna tatizo.
Lengo ni kumnasihi ndugu yetu huyu, na hatuna lengo jingine. Sababu maneno haya maneno ya kufru, ya kufru ya sio kufru, maneno ya kufru. Hebu turudie.
Muislamu pia anatakiwa asome vitabu vya Kikristo. Basi utakapoiona haki popote unaifuata tu. Yaani wewe Muislamu ukiona Ukristo ndio mwongozo unaofaa unafuata. Hakuna matatizo kabisa. Soma vitabu vya Kikristo na wewe Mkristo soma vitabu vya Kiislamu. Ukiuona uzuri wa Uislamu utaufuata. Na Muislamu asome kitabu cha Mkristo, akiona kuna uzuri wa Ukristo ataufuata, hakuna tatizo.
Kwamba anasema malengo yake huenda, sababu Muislamu anapozungumza kitu cha kukosea kuna ile jambo la unamdhania kwamba labda alikuwa na maana hii, unamdhania dhana njema. Lakini je, hili kweli la kudhaniwa dhana njema? Jalia kwamba ikiwa ni kweli kama ulivyosema wewe Abu Amir kwamba lengo lake kwamba Muislamu hawezi akavutika kwa yale yatakayoyasoma katika vitabu vya Manasara. Hivi hakuna Waislamu wanaoritadi? Kwa nini wameritadi? Na huenda wameritadishwa na hoja dhaifu kabisa, tena ya maneno ya mtu, huenda yamo kwenye maandiko au hayamo.
Kwa hiyo sio kweli, sababu tunaona Waislamu wanaritadi kwa utitiri. Wanaritadi kwa utitiri. Nyoyo ni dhaifu. Aliulizwa mmoja wa maimam, hal tujadilu ahla albid'a? Akasema la. Je, unafanya mjadala na watu wa bid'a? Unaweza ukajadiliana nao? Akasema hapana. Kwamba yule kaka kule na meza yake, huyu kaka huko na meza yake, tunafanya mnakasha, huyu mtu wa sunna, yule mtu wa bid'a, hapana. Akaulizwa sababu, akasema lianna ashubaha khatafa walquluba dhaifa, shubha zina nguvu, zinateka, zinavuta, na mioyo yetu hii tuliyokuwa nayo ni dhaifu. Sifanyi mjadala na watu wa bid'a. Inaweza kawa haki nayo mimi, lakini nikashindwa kuwa mfasaha wa kuibainisha, na batil akawa nayo yule, lakini akawa ni mwingi wa ulimi. Yatokea haya, si kila mtu kapewa ubainifu na ufasaha. Haki ni yako, tetea haki yako, huwezi. Sio fasih, wewe ni ayib, yani la tufsih fil kalam, wapoteza haki. Ndio maana katika unataja ahlul ilmi, anayeruhusiwa kufanya mjadala ni mtu ambaye ana bayani, anaweza kaibainisha haki, sio kila mtu. Kwa hiyo hiyo pia ni dhana imekuja kwamba au huenda alitaka tu kuonesha kwamba Waislamu sio watu wenye fikra mgando, ving'ang'anizi, bali Waislamu ni watu wepesi, hawana ugomvi. Amezungumza kwa uhaki na usawa kwamba wewe ukiona hii sawa chukua, na wewe ukiona hii sawa pia chukua. Waislamu ni watu. Hiyo pia ni sura imedhihirika. Lengo lake labda ataka aupambe ule Uislamu uonekane hawana misimamo migumu sana, ili jema lirejee kwa Uislamu. Tunasema kama alikuwa na nia hii, basi ni sawasawa na yule mtu aliyempaka mwenzake wanja, lakini akampaka wanja kimakosa, akamtia chongo. Lengo lake ampake wanja apendeze, lakini akamtia chongo akamharibu. Arada an yukhilahu fa'awarahu, alikusudia kumpaka wanja lakini akamtia chongo. Umeelewa hapo Abu Amiri? Sisi juu ya maneno haya na kipengele chetu hiki ambacho tulipokisoma, tulipokianza tukakumbuka haya maneno kwamba kuna maneno ya kimakosa yanasemwa na mtu huenda akakufuru. Sheikh anasema man lam yukaffir almushrikina, yeyote ambaye hatowakufurisha washirikina. Tukasema washirikina hawa wasiokufurishwa ni wale wenye shirki ya wazi iliyothibiti, ikawa mtu hawakufurishi hao, au akawa na mashaka juu ya ukafiri wao, au sahaha madhhabahum, au akasahihisha madhehebu yao. Katika kauli hii aliyozungumza Sheikh Hilali Kipozeo kuna tashihu almadhhab, anasahihisha madhhab ya Kinasara, kwamba ukiona kwamba hakuna umeridhishwa na hoja zao na mfano lugha kama hiyo, basi hakuna ubaya kabisa mtu akawa ni mnasara. Tayari hii ni tashihi, ameshasahihisha madhehebu yao kwamba ni madhehebu ambayo pia anaweza mtu akaikubali na akaikumbatia madhehebu hiyo. Hii tuwasikilize wanawazuoni wa Kiislamu wanasemaje. Tuwasikilize wanawazuoni wa Kiislamu wanasemaje. Anasema Al-Imam Ibn Taymiyyah katika Majmuu' al-Fatawa jildi ya 27 ukurasa wa 464, Juu ya yule ambaye anasahihisha madhehebu ya wasiokuwa Waislamu, kwamba ana hiari mtu kuwa Muislamu au kuwa katika dini nyingine au kuwa Mnasara, ana khiari. Amevutika wapi? Kasoma akaona, akavutika, akaona hoja hizi na nguvu, basi na aende, hakuna ubaya kabisa, kama alivyosema Sheikh Kipozeo. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa man lam yuqirra bi anna ba'da mab'ath Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama lan yakuna muslimun illa man amana bihi wattaba'ahu batinan dhahira falaysa bimuslimin. Yeyote yule ambaye hatokubali, hatokiri kwamba baada ya kutumwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hatohesabika yeyote kuwa ni Muislamu ila tu yule ambaye atamwamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na akamfuata ndani na nje. Asiyekiri hili, asiyelikiri hili, falaisa bimuslimin, basi mtu huyo si Muislamu. Rudia tena, Ibn Taymiyyah katika kunukuu ijmaa ya wanawazuoni katika hili, amenukuu ijmaa ya wanawazuoni, makubaliano kwamba yeyote yule ambaye hatokiri kwamba baada ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hatohesabika mtu kuwa ni Muislamu ila atakayemwamini. Lazima watu waliamini hili kwamba Muislamu ni yule ambaye atamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na akamfuata batinan wa dhahira, nje na ndani, au ndani na nje. Atakayekwenda kinyume na hili, kwa maana akamkubalia yule ambaye hatomfuata Mtume Muhammad na kumwamini, akamkubalia huyo katika dini yake, huyo hawi ni Muislamu. Akasema tena, waman lam yuharrim at-tadayyuna ba'da mab'athihi, na yeyote yule ambaye kwamba waman lam yuharrim at-tadayyuna, na yeyote yule ambaye kwamba hatoharamisha suala la mtu kutafuta dini au kuingia katika dini baada mabaathihi, baada ya kule kutumwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akawa ameingia bidini lyahud, katika dini ya Mayahudi, wan Nasara, au ameingia kwenye dini ya Manasara, pia huyo sio Muislamu ambaye hatoharamisha baada ya kutumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatoharamisha tendo la mtu kuingia kwenye Uyahudi au kuingia kwenye Unasara, kwake ikawa hakuna tatizo. Sababu lugha kusema hakuna tatizo, hii ni kuto kuharamisha jambo hilo.
Muislamu pia anatakiwa asome vitabu vya Kikristo. Basi utakapoiona haki popote unaifuata tu. Yaani wewe Muislamu ukiona Ukristo ndio mwongozo unaofaa, unafuata. Hakuna nani, hakuna matatizo kabisa. Hakuna nani, hakuna matatizo kabisa.
Hajaona tatizo kwamba mtu yafaa yeye kuwa Nasara, hajaona tatizo kufaa kwa mtu kuwa ni Myahudi, hajaona tatizo. Asiyeona tatizo la mtu kuwa Yahudi, asiyeona tatizo la mtu kuwa ni Mnasara mara baada ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 1445 iliyopita, kwa ijmaa ya wanawazuoni, huyo si Muislamu. Bal man lam yukaffiruhum, bali yule ambaye hatowakufurisha hao alyahud wan nasara, wayubghidhuhum, na asiye wabughudhi na kuwachukia katika mioyo yao, katika moyo wake, falaisa bimuslimin, huyo pia si Muislamu, biittifaqi almuslimin, kwa makubaliano ya Waislamu wote. Ibn Taymiyyah amenukuu ijmaa ya wanawazuoni wa Kiislamu kwamba asiyeona ukafiri wa Yahudi, asiyeona ukafiri wa Manasara, Si Muislamu. Na maneno ya Sheikh Hilali Kipozeo yanaelekea huko. Haoni tatizo mtu kuwa Yahudi, haoni tatizo mtu kuwa ni Nasara. Manake ni lugha kama vile ameweka lugha ya khiari, kwamba mtu ana khiari. Lugha yake ni lugha ya mtu kwamba ana khiari. Una khiari uchague dini hii au uchague dini hii. Kweli Waislamu wanazungumza hivyo? Waislamu hawazungumzi hivyo, kwa yale ambayo tutayasoma katika fakra hii. Akasema tena Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Al-Majmu' mjaladi wa 4 ukurasa wa 341, wa ma'lumun bil ittirari min dini al-islami biittifaqi jami'i al-muslimina anna man sawwagha ittiba'a ghayra dini al-islami au ittiba'a ghayri shari'ati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fahuwa kafir kakufri man amana bi ba'd al-kitabi wa kafara bi ba'd. Anasema na ni jambo lenye kufahamika lenye kueleweka kwa ulazima, min dini lislami, katika dini ya Kiislamu, wa biittifaqi jamii almuslimin, na kwa kukubaliana kwa Waislamu wote, anna man sawagha ittibaa ghairi dini lislami, kwamba yeyote atakayejuzisha kufaa kufuata dini isiyokuwa ya Kiislamu, au ittibaa ghairi shari'ati Muhammadin, au akajuzisha kufuata sharia isiyokuwa ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fahuwa kafir, mtu huyo ni kafiri. Kakufri man amana bi ba'd alkitabi wa kafara bi ba'd, mithili ya ukafiri wa yule mtu ambaye ameamini baadhi ya vitabu na akavikana vingine. Unaona hatari haya maneno ni ya hatari, maanake maneno yake yanaashiria kujuzisha kufaa kufuata dini isiyokuwa ya Kiislamu na kwamba hakuna tatizo katika hilo. Ukiona, ukisoma, ukiona, ukisoma, ukiona, yani mtu anaambiwa akisoma akiona.
Na Muislamu asome kitabu cha Mkristo, akiona kuna uzuri wa Ukristo ataufuata, hakuna tatizo.
Yani wangapi wanasoma alafu hawaelewi? Ukisoma ukiona hakuna tatizo kufuata dini hiyo. Wangapi wanasoma alafu hawaelewi? Si wanawazuoni wetu si ndio wanaosema kwamba atakayefungua kitabu peke yake atatoka peke yake? Na mwingine akasema, na kama sijasahau ni Alimamu Shafi'i rahimahullah, kwamba ambaye atajisomea vitabu peke yake atakuwa mwalimu wake ni shetani. Atakuwa mwalimu wake ni nani? Shetani. Elimu ni ile ambayo huchukuliwa min afwahi rijali, min afwahi ahli alilm, kutoka katika ndimi za ahli alilm. Anakusomea ibara, anakutolea mushkil, anakusomea ibara, anakufafanulia, anakusomea ibara, anakuondoshea utata ambao lau ungelisoma peke yako huenda ungelifanya mambo mengine kabisa. Wanasema kuna mmoja alisoma hadithi peke yake, hakuielewa jinsi inavyosomwa, alipokosea kuisoma akakosea katika kuielewa, akaonekana katika safu amefunga panya, ameweka na kisu, ana panya ana kisu. Baada ya sala watu wakamuuliza, wewe vipi, mbona umeingia na panya msikitini, umeingia na kisu? Akasema ni hii ni sunna. Sunna hii ya panya na kisu umepata wapi mwenzetu? Akasema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasemaje? Inasema idha ataitum ila salati faatuha bisikini walfar, mkiendea sala iendeni sala kwa kisu na panya. Bisikini walfar. Hakuweza kusoma bisakinati walwaqar. Sakina akasema sikin, waqar akasema far. Kasoma peke yake, akaja na mabalaa. Kwa hiyo wamruhusu mtu kwamba Yafaa wewe kusoma Biblia, yafaa wewe kusoma Agano la Kale, ukibainikiwa kwa yale yaliyopo pale uliyoyaona kwamba dini hii ya Kinasara ndiyo dini ya haki, hakuna tatizo. Tayari huyu amepatikanisha mrija wa kuwaritadisha Waislamu, bali kadhalika ameziba njia, anahesabika pia kwa namna nyingine ameziba njia ya manasara kuingia katika Uislamu, kwamba shekhe mwenyewe anaonelea kwamba watu wana khiari. Shekhe mkubwa sana anasema mtu kwamba anaweza akawa mnasara, anaweza akawa Muislamu. Hii inaingia katika kuwazuilia watu na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayasudduna an sabilillah, na wanawazuilia watu na njia ya Allah, mahala ambapo alitakiwa akate kauli, inna dina inda Allahi alislam. Bas. Sasa huenda yule anayemhoji labda alikuwa ni mnasara, akataka amfanyie mudara kwa ile kauli kwamba darihim ma dumta fi darihim au ardhihim ma dumta fi ardhihim, lau ingelikuwa ardhi ni ardhi yao. Anamfanyia mudara, anampaka mafuta sehemu ambayo kwamba anaharibu kwa niaba ya dini kwa kiasi kikubwa kabisa. Pale tunasema kama lengo lake ni kuonesha kwamba Waislamu, mashehe wa Waislamu hawana ubaya na dini nyingine, mashehe ambao kwamba wanaonelea yafaa mtu kuwa na khiari mwenyewe ili sifa irejee katika Uislamu, tunasema arada an yukhilahu fa'awarahu, alitaka au pake wanja au upendezeshe, lakini ameutia chongo.